Unasalimika popote ulipo mtazamaji mpenzi, tunakualika kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Heineken Africa Foundation yatoka kutoa kwa muda visima 8 vya maji safi eneo ya kufanyia choo 5 kwa wakaaji wa Nyantende ndani ya zone de sante ya Kabare, na hiyo yapatikana Panyangezi tarafani Walungu. Vitu hivi vyote vimekuwa vikitolewa kwa kuweza kupiganisha shida ya ukosefu wa maji, hasa zaidi kwa wakati huu wa kipindi kigumu cha magonjwa ya korona. Sherehe za kuweza kuhitimisha mradi huo ziliweza kuendeshwa hapa mjini Bukavu.
Kuanzia sasa wakahaji wa kijiji cha Nyantende na Nyangezi watafaidika na maji safi toka kwenye bomba, msaada wa Heineken Africa Foundation mnamo kona mbalimbali za eneo hilo. Kunaongezeka nafasi mbili ikiwemo 5 choo za hadharani ama latrine public na zingine 5 bafu za hadharani ama nafasi za kuogea, ila vile vile kumewekwa nafasi ya kuosha mikono kwa kujikinga dhidi ya COVID-19. Nguvu hizo ni za msaada wa Heineken Africa Foundation ili kuweza kusaidia wakahaji wa kona hilo la kijiji waweze kupiganisha wimbi la COVID-19. Waliofaidika na mradi huu wameshukuru Heineken Africa Foundation kwa tendo la upendo.
Ni kuendelea kuwaambia wachunge hii kisima mzuri, wafanye salon na wajikazi vraiment waientretenir kusudi ile maugonjwa ya kama COVID-19 tuiepuke. Tulitumika na zone de sante mbili ya Nyangezi na Nyantende kwa kujenga visima ya mai na kwa kuwafunza wakaaji namna gani ya kujikinga kwa COVID, na tumesindikiziwa na medecin chef de zone wawili.
Kiongozi anayehusika na sekta ya afya kunako shirika Bralima pamoja na mwakilishi wa Heineken Africa Foundation wanaomba wakahaji wa eneo hilo wavitumie vifaa hivyo vizuri, sababu ni kwa faida ya wote.
Mimi nawaza wanajikaza. Basi haiko tu wao peke. Juu hii njia tunatoka hapa Bilima kushuka ama mabonde, inaonekana kama na raia vile isaidia sana. Juu sione gari nyingi ilifikisha saki ya sima hapa. Kuko juhudi fulani fulani balifanya pamoja.
Kisha hapo sherehe za kumalizia kikao zimeendeshwa ili kupana vifaa hivyo kwa wakaaji watakaovitumia. Tujulishe kwamba ni chini ya udhamini wa Heineken Africa Foundation pamoja na World Vision International.
Waziri jimboni husika na mambo ya afya Cosmos Bishisha anahakikishia kwa watu wote wanaoishi humu jimboni Kivu ya Kusini kuwa ugonjwa wa korona upo na inabidi watu waweze kuheshimu mitindo ya kiafya ili kuweza kupiganisha maradhi haya ambayo yanakuwa yakitatiza watu. Cosmos Bishisha amejulisha wakati wa mazungumzo na ripota wa radio na television Ngoma ya Kivu kisha kuorozeshwa kwa visa 44 humu jimboni Kivu ya Kusini vya magonjwa ya korona kwa mchana tu moja wa tarehe ya siku ya 4 ambayo inabidi watu kujiunga pamoja ili kupiganisha magonjwa haya. Natasha Migo Andrea.
Cosmos Bishisha anajulisha kwamba visa hivyo vipya ni maambukizi ya hapa hapa mjini Bukavu na ni sababu wakahaji waheshimu maamurisho ya kuziba njia kwa utapanaji wa wimbi hilo. Waziri jimboni wa afya anadhani kwamba ijapokuwa yote hayo, serikali jimboni Kivu ya Kusini inakuwa ikitazama mbinu nyipya za kutumia ili kuziba maambukizi. Anaalika wakahaji kutumia nidhamu na kuona hatari iliyopo mbele ili waweze kuheshimu maamurisho ya kujikinga dhidi ya COVID-19 kwa kuosha mikono, kuvaa barakoa na kadhalika ili kufunga njia kwa wimbi hilo la pili la COVID-19.
Kwa kumaliza hiyo mambo, kitu ya kwanza ya mbele inabidi sisi wote raia tukamate mpango, hatua ya kusema tuingie sisi wote mkugombanisha hiyo ugonjwa wa COVID-19. Inabidi kila mtu ajue kama adui ipo na iko natembea, na bahati kwa sababu atembee mwenyewe, anatembea kunipitia, kukupitia wewe, kupitia mwingine mtu. Ndio kisema sisi wote tukikuwa na discipline nzuri, tunaweza kusimamisha huyo adui kutotembea. Na kutotembea ni kuheshimu mipango fulani fulani ambayo ilikamatika na ngazi za juu za nchi.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Alhamisi iliyopita imerekodi visa vipya 149. Mnamo jiji la Kinshasa visa 88, jimboni Kivu ya Kusini visa 44, upande wa Haut-Katanga visa 11, upande wa Lualaba visa 2, upande wa Mai-Ndombe visa 2 na jimbo la Kivu ya Kaskazini visa 2.
Tuendelee na taarifa hii za habari. Wa Gardien du Temple wa chama cha kisiasa PPRD wanaunga mkono katibu tendaji wa PPRD na kikundi chake chote kulingana na namna ambayo aliweza kuadhibiwa akiwa ni Serge Kadima na wengine wote ambao wanaunga katika shida hiyo. Katika tangazo walioweka hadharani hii siku ya 6 tarehe 6 Februari 2020 wameonesha eneo gani ambao wanakuwa wakiegemea hadi sasa.
Katika kibarua hicho, walinzi wa hekalu jimboni Kivu Kusini wasema ya kwamba hawakubaliani na vitendo ambavyo aendesha Serge Kadima na wenzao kwa kupingana na uongozi wa PPRD Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yote ikiwa na watu ambao wamekuwa nyuma yake.
Secrétaire permanent wetu Emmanuel Shadary ni chaguo ya Baba Kabila Kabange ambaye anakuwa initiateur, yani mwanzilishi wa parti yetu PPRD. Na kusema kama leo bagombole Shadary ni kudharau ile chaguo ambayo president initiateur Kabila Kabange aliweza kufanya kwa kumweka pale kama secrétaire permanent.
Hawa wamealika vijana wa PPRD kuwa katika hali ya utulivu na kutumika mkono mkononi ili yote kwa faida ya chama chao.
Kualika vijana wote wa PPRD kuunga mkono ma initiative ya projet de société ya chama yetu. Ndio tunaalika vijana wote wasijiunge na ile mbinu ambayo inafanana ya maadui ambao wanalenga kutudestabilize, kutuchanganyikisha humu ndani na mwisho wanatukimbia wanaenda. Na hiyo tumdepese. Na sisi tunasema watu wote, vijana na wengine wa kamaradi wote, tukue calme sababu si baba yetu Kabila initiateur wa parti anavyokuwa calme, anavyokuwa kimya, na kila mtu ajipatie, ajizuie kusema ovyo ovyo kwa sababu machama.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uongozi wa PPRD imemwondoa kwa muda kiongozi wa vijana Serge Kadima, kisha hiyo ni kisha kumsimamisha miezi 3 na pia karudilia makosa kama hapo mbele.
Fondation Richard Mwenyemali yatoka kuweka jiwe la kwanza kwa ujenzi wa kilalo kinachokutanisha Avenue Irambo na Paysage hapa mjini Bukavu. Kilalo hiki kitaweza kusaidia kwa kuweza kupiganisha shida kadhaa ambazo wakaaji walikuwa wahanga, hasa zaidi kwa wakati wa mvua kali zinazonyesha hapa mjini Bukavu. Justin Mwambantwali.
Jiwe la kwanza limewekwa na Richard Mwenyemali ambaye ameitia kwa jina la muungano ambayo imekuwa na jina yake. Kulingana na yeye, hali mahali pale imekuwa ya kuhuzunisha kuona wakaaji wamekuwa na kugomo kwa ajili ya kuvuka katika mfereji hiyo na maisha ya wengi imekuwa hatarini.
Tunatengeneza kilalo ya Biaene hapa, unaona kama ni watu walikuwa wanasumbuka sana. Fondation Richard Mwenyemali inasaidia huku na huku na huku, haina ubaguzi wa rangi wala wa kabila. Alo tulisema kama inafaa kwa leo tupoze jiwe la kwanza la msingi ili kazi hii ianze. Watu wanasumbuka hapa sana kwa hii kilalo, mitugari wa baba wa mama, kuna gisi ya kupita. Tunasema kama inafaa leo kazi ianze, hata waweze kufurahi. Tunaanza kujenga hii kilalo, inafaa waichunge kama vile wazazi ambao père de famille ndio wanasema waichunge vile. Tunapenda hata generation future ziweze kusema kama siku moja hapo ilikuwa kuna kufa na kukaweza kutengenezewa un jour. Donc tunasema kama hii kazi leo tunatia jiwe la msingi hapa ni kwa ajili tu ya maendeleo, kwa sababu hiyo ni parmi wajibu wetu sisi kama Fondation Richard Mwenyemali.
Kazi hizo zitadumu wiki moja na zinagharamiwa na muungano wa Richard Mwenyemali.
Pamoja tunawe Justin Mwambantwali, mwanabunge nchini Alfred Maisha anatoka kujia kimsaada wahanga wa ajali ya moto pa Irambo ndani ya mtaa wa Ibanda, akiwasaidia na vitu na kama vile vyakula na vinginevyo. Kutolewa kwa vitu hivi imeendeshwa tarehe 5 Februari 2021.
Msaada hiyo imeundwa na mifuko ya mchele ambazo zimekuwa na kilo 50 na ambayo imekuwa nyingi kwa faida ya wakaaji waliokumbwa na ajali ya moto ikitoka kwake mwanabunge Alfred Maisha. Hayo yametolewa kwa jamaa zaidi ya 50 ambazo zimekumbwa na ajali ya moto, na yote ni kwa ajili ya kuwajia msaada na pia namna kupunguza kwa magumu ambayo wamepitia. Fidel Mugisho amewakilisha mwanabunge Alfred Maisha.
Muchaguliwa Alfred Maisha alinituma kwanza ili nije niwapongeze mandugu zake ambao walishikwa na hii hali ya moto hapa Paysage de, na akasema ya kwamba yeye sawa vile mushamuka ataleta hii chakula ili wagabulie wale watu ambao waliguswa na hiyo ajali ya moto. Lakini hakuishia pale, na alianza zamani anapiga kelele na kuomba government ya nchi ya demokrasia ya Kongo iwasaidie wenzetu ambao kwa sasa hawana nafasi ambako wanalala.
Upande wa waliofaidia imekuwa ni hisia za furaha. Msaada imefika kwa wakati ambao umestahili, kasema kiongozi wa wale ambao wamekumbwa na ajali hiyo.
Vraiment tuna moyo ya shukrani kwa hii kitendo ambayo ndugu yetu Mheshimiwa Alfred Maisha amefanya kwa ajili ya hao wahanga ambao wamepoteza vitu vyote, kulunguliwa manyumba. Tunashukuru sana na Mungu amubariki sana. Tunaomba ku gouvernement central, vraiment gouvernement central itusaidie, sababu ndugu yetu Alfred Maisha ndiye wa kwanza mu gouvernement central mwenye tunaona anatukumbuka. Gouvernement central tukumbuke, na ba politiciens na batu ba moyo mwema batusaidie.
Mwakilishi wa mwanabunge Alfred Maisha akasema ya kwamba utetezi umeendelea ili wafaidie pia na msaada kutoka katika serikali kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wanamemba sita wa ofisi ya seneta wametoa kibarua chao cha kuweza kujiuzuru madarakani tarehe 5 Februari 2021 wakati walipokuwa wakichunguza vibarua vyao eneo hiyo. Kujiuzulu madarakani ambayo imechukuliwa nayo ofisa ya wakuu viongozi ama bureau d'âge amigawaje namna ambao wanakuwa wakichukizwa na namna ambayo wanaseneti wa FCC wanakuwa wakichukua kituo hiki cha wakuu viongozi wameifanya. Ilikuwa ni tarehe 5 Februari 2021. Luc Lusombo. Ni huu ndio mwisho wa taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru. Tunaendelea kutakia kila la heri popote ulikuwa ukitupokea kwa muda kama na huu. Kwa herini.